Kiujumla timu wote tumecheza vizuri, ukiangalia kuanzia nyuma, katikati na mbele tumecheza vizuri. Tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazoefu ambao tumekaa kwa muda mrefu, tunaelewana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hichi tulichokipata. Kwa hiyo tunaangalia mchezo unaokuja.
Pointi 70 katika nafasi ya kwanza, wanaofuatia amewacha kwa pointi 6. Labda ile vita kuelekea kutetea ubingwa unaiweka wapi?
Sisi tunaangalia kila mchezo uko mbele yetu. Leo tumeweza kupata pointi 3, tunaangalia mchezo unaokuja tuweze kupata pointi 3 ili tuzidi kujiwekea nafasi nzuri. Kikubwa tutapambana kwa ajili ya timu yetu na tutapambana tuweze kutetea tena ubingwa wetu.
Asante BOKO, nikutakie mapumziko mema. Naam, huyo ni nahodha wa Simba John Raphael BOKO ambaye amezungumzia vitu vyote vilivyotokea katika mchezo wa leo, lakini jirani yangu hapa ninaye nahodha wa Polisi Tanzania Pato Ngonjani. Pato, kwanza pole kwa matokeo.
Asante sana.
Labda tatizo lilikuwa wapi?
Sisi tatizo lilikuwa kwenye kutumia nafasi tu. Sisi tumetumia nafasi, wamepata goli. Sisi tumeshindwa kutumia nafasi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Tutajipanga kwa ajili ya mechi ijayo.
First half kuna wakati mlionekana mkitumia zaidi nguvu katika kuwazuia Simba. Labda yalikuwa maelekezo ya kocha au ni
Hapana, ni yani imetokea tu kutumia vile, lakini ilikuwa sio kusudio. Kusudio sisi ilikuwa ni kuprocess ili tupate matokeo, lakini ilikuwa bahati mbaya tulikuwa tunatumia nguvu hivyo.
Viongozi?